Mambo vipi mwana Nilijua TV, mambo vipi kwa yote yule anayetizama hii habari kwa sasa. Na hii Nilijua TV, kama ndo mara ya kwanza unaitembelea hii chaneli, usiache kusubscribe, kulike, kushare, comment, hakikisha kwamba habari inamfikia kila mmoja. Na hii habari, na sasa habari iliyoshika kurasa nyingi mtandaoni ambao imetrendi kwa sasa ni habari kuhusiana na mwanadada maarufu sana Wema Sepetu. Kama mnavyofahamu, jana, siku ya jana ilikuwa ni birthday yake na yameweza kufungukwa mengi. Watu wameweza kuzungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na yeye, ikiwa ni mama yake pia ameweza kuzungumza kutokana na maisha yake yanayomzunguka. Mwanadada Wema Sepetu ametokea na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema, na nukuu, "Nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho ni kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life and nahisi sitokuja kufanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndo maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa." Kamaliza hivyo. Hapo inaonesha kamlaumu mama yake kutokana na kile alichokisema jana, kwamba kutokana kwamba yupo na Whozu aendi kujitambulisha na vitu kama hivyo. Ndo maana mama yake alifunguka mambo mengi. Soon tutakuwekea video ya mama yake anafunguka mambo tofauti tofauti. Sasa nimekuwekea hiyo video hapo, weka comment yako. Wewe mtazamo wako ni upi kutokana na hii post ya mwanadada huyu? Usiache comment, lakini pia toa neno ni kipi akifanye na nini, maana inaonesha anamlaumu sana mama yake kwa kile alichokizungumza. Je, ni sahihi kumlaumu? Wewe kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ni sahihi mama yake amkanye au ni vipi? Hebu tuwekee comment yako chini hapo. Asante, usiache kusubscribe, kushare, like, comment. Asante.